Tumekiwa ni katika sehemu sita nazidi kusonga mbele, lakini kabla ya kusonga mbele, wacha nikutambulizia mashine hii hapa nyingine mpya itakayeweza kufuata muda si mrefu katika ofisi za Full Respect Family, wanaweza kuita Mystic Old Nine Gate. Hii atasimama nayo mkali, anaweza kujiita Money Voice ama DJ Mafia. Ina kipondo cha hatari kamkao, ni Full Respect Family ya kuweza kuletea zile za motomoto. Ni season nyingine mpya, hadithi moja safi yenye uajabia ndani yake na magic za hapa na pale, kipondo kilichokwenda shule, love story na vitu vinginevyo kibao. Wanaita Mystic Old Nine Gate, ni kutoka Full Respect Family. Kamkao coming soon next week. Haya sasa tusonge mbele na JOSEON Survival katika sehemu ya sita. Hii hapa si ya kukosa pia, na the king himself. Hatimaye ni katika sehemu ya sita, bila kupoteza time, hebu tusonge pale tulipoweza kuishia zaidi.
경찰이 왜 따라와요?
Asabinti anamwambia Kaiki, mbona polisi wanatufuatilia? Mwamba akasimamisha gari baada ya kuweza kuona trafiki walikuwepo katika patrol wanazidi kuweza kupiga vimulimuli ving'ora tu kelele za hapa na pale. Akasimamisha gari kijua ameshasanukiwa ni kizaazaa, na hii siri kaificha kutokuonyesha unyama kwa mpenzi wake nchini.
안녕하십니까.
Halo, mimi ni officer O.
영월경찰서 오순경입니다. 야, 이거 그냥 차가
Inaonekana kwamba wana haraka, sijui ni sehemu gani mnapoweza kuelekea.
안녕하세요.
Yes.
보건소 의료봉.
Kuna medical service tunakwenda kuweza kuifanya kwa sababu wanafikia katika kituo cha afya. Wewe ni doctor? Akaambia ndio maana yake. Je, tulikuwa kasi? Akaambia kidogo tu.
총구당
Lakini inabidi mweze kucheki truck yenu, yani buti, kwa sababu naona kama kuna mkono mweupe unachungulia. Nini? Jamaa alishangaa, lakini alikuwa anawatania.
한 4km.
Kuanzia hapa kuna kilomita kama 4, hiyo barabara mnaweza kwenda kwenye hatari, ajali nyingi zinakuwa zikiweza kutokea. Inabidi muweze kuangalia usalama wa buti zenu na safari njema pia yenye usalama, kwa sababu kuna ajali nyingi zinatokea sana katika hii barabara. Anamaanisha nini kuweza kusema mkono mweupe? Asubiria kidogo. Kaiki alishtuka sana. Alivyofika kwenye buti ya gari, kumbe ni ile gloves ndio ilikuwa inachungulia. Officer alizungumza kama utani. Akaitoa na kuweza kumuonyesha mpenzi wake kwamba asiwe na hofu. Hii ndio maana ya mkono mweupe bwana. Maana alishtuka. Simama alipoweza kufika hapa alitaka full tank kuendelea na safari yake.
가득이요.
Alisema baba niweke full tank hapa.
어디 가게?
화장실.
Kuna mahali unakwenda bathroom.
이 안쪽으로 들어.
Ni kule, nenda kule ndani. Akiwa hapa anachikichiki mazingira, kuweka rekodi mahali ilipoweza kufikia. Pasa ile polisi wanaweza kumuita officer O ilifika. Mbona leo umechelewa jamaangu?
너 아직도 여기 시간 지난 거 아니야?
Chologo. Leo si ndio mwisho wa shift yako? Anasema Poigoki ajaja. Hapa nina njaa hata kifungua kinywa sijapata.
서울서 오셨.
Wewe umetokea Sole? Kaambia ndio.
조심 운전하세요.
Kwa makini kwa sababu ajali nyingi zinatokea sana hapa. Hasa lile eneo la Jongsung pale.
넘을 때
Ajali nyingi zinakuwa zikitokea. Anasema huko ndipo mahali nilipoweza kutokea mimi. Okay, basi nimekuelewa.
조심하세요. 여기
Ila kuwa makini kwa sababu kuna mavitu ya ajabu ajabu ambaye naamini watu wa Seoul hawajui huku. Okay, asante. Ofisa wakati anazungumzia masuala ya ajali anamwambia Cholgo, mimi ndio hivyo naondoka. Okay, bye. Anazungumzia swala la ajali. Ndio anaingia lami sasa. Asepe. Che. Cheki shughuli. Itendo anazama tu. Kweli ajali inatokea pale pale. Sasa hii gari iliweza kugonga ni gari ya nani? Sababu katika ile safari Kaiki naye pia alikuwa anakuja maeneo haya na mpenzi wake kumpeleka katika kituo cha afya. Vipi ofisa, uko salama? Kaiki inaonekana uko chini kadhurika vibaya mno. Nini kilichoweza kutokea hapa? Junroki, njoo kwa huku. Hajui kwamba injinia yuko katika hii ajali, yuko ndani ya ile gari. Buti imefunguka. Tunahitaji msaada. Gari ikapita. Nani anataka msaada? Kutoa msaada. Kuna mtu mwingine hapa kaka. Dilina huyo hapa. Sasa kumwangalia kwa haraka haraka kwamba ni nani, lakini inaonekana ni wa kike. We fungua macho yako. Sulki, njoo nisaidie hapa. Kumbe ni ex girlfriend wake Yejini. Ah, uko salama? Yejini? Junrock? Unafanya nini hapa? Vipi umegongwa na gari yetu inakuwaje? Niambia hapana.
Kucheki mpenzi wake ile pale. Kaiki, Kaiki, inaonekana muonekano wake uko sawa.
바이탈이 안 좋은데? 저기 그 차 뒷좌석에 구급 상자하고 작은 가방 좀 갖다 주세요.
Binti anasema kwenye gari siti ya nyuma kuna begi dogo, niletee keti kwa sababu ya kuweza kufanya first aid. Ambulance vipi? Ambulance zote zimetoka?
지금 당장 못 온답니다.
Hakuna ambulance itakayeweza kuja kwa wakati huu.
그래서 1시간 정도
Zote zinatumika kwa sasa. Itachukua lisaa. Sasa kama ataweza kupelekwa hospitali kwa sasa, maisha yake yatakuwa kwenye hatari.
이를
Basi tumchukue tumpeleke katika truck yangu ile kubwa pale, ili kumwisha moja kwa moja hospitali.
그럽시다.
Wakamzamisha kwenye ile gari ya delivery man ili kondoka. Binti anasema lakini hapo sidhani kabisa kwamba kuna usalama, kwa sababu hii truck kama ikicheza hivi vitu vyote maboksi yataweza kumwangukia Kaiki. Eneo la ajali, ofisa kama ameweza kuweka triangle.
뭐해 지금 시간 없어. 사람 숨 넘어가.
Nyi watu mnafanya nini? Hakuna mtu hata mmoja ambaye yuko hapa kwa sasa. Anaangalia kwenye buti ya gari, akaona mkono kwenye bag. Alishtuka sana. Hii ni ile gari ya Kaiki.
갑니다.
Fanya haraka tuondoke ofisa. Nakuja, nakuja. Hakuongea chochote maana aliogopa kwa kile alichoweza kukiona. Kuna maiti. Hiyo kesi ni ya baadaye, ngoja kwanza tutoke hapa. Endesha kwa usalama ise Jimrock. Washa gari. Ase mimi naitwa Kang Chulgu. Dogo ana wenge. Kwa hiyo gari kapakia watu 6.
걱정해요.
Endesha taratibu, sawa? Funga mkanda. Kaa vizuri. Haya, inabidi muweze kukata kushoto, mtaelekea maeneo ya Jongsoki. Mkivuka Jongsoki tu, yani Jongsu, mtakuwa salama. Wakaanza safari ili kuitafuta Jongsoki, kwamba wakivuka Jongsoki watakuwa salama. Lakini wakati wanatoka kwenye ile daraja kuna mvuke unaonekana, yani ukungu.
15분 정도.
Kufika hospitali ama mjini tutatumia muda gani? Dakika 15. Ofisa alicheza ukiona kwenye buti ya gari. Huyu mzee anaendelea na maombi yake. Alafu inaonekana kuna ukungu wa hatari unajitokeza. Je, yeye ndo msababishaji wa hichi ambacho kinakwenda kutokea sasa? Hali inazidi kuweza kuwa mbaya. Mwanga wa ajabu katokea katika ile sanamu. Gari kaanza kupiga shoti kwenye dashboard. Hali kabadilika kabisa mji huu. Kwa salama, jishikilieni. Chinroki, unaendeshaje gari wewe? Ikawa ni mshike mshike. Mambo yamebadilika ghafla, huwezi amini, gari ilipotea katika ukuta. Ilipotea katika ukuta ghafla na gari ikatoka kwenda katika ulimwengu usioweza kufahamika. Gari inatembea hewani. Ipo hewani gari mzee. Hizi ni ajali zingine ambazo hazieleweki wala huwezi kuzisemelea zikaweza kufahamika moja kwa moja. Lakini ni mambo yanatokea na sababu tutakuja kuweza kuijua. Je, ni mzunguko wa dunia au ni ibada mzee yule alikuwa akiweza kuifanya inapelekea kitu kama hichi? Hii ndio sababu sasa nakwambia kuna future na past. Unaishi katika maisha ambayo ulikuwa ukiweza kuyasoma katika historia, lakini hujawahi kuyakuta wala kuweza kuzaliwa wala hukuweza kutabiriwa kuzaliwa. Dogo wa kwanza ndo huyu anaanguka, binti anajaribu kuhitaji kuweza kumkamata, katoka. Kaka mtu naye inabidi kuweza kumsaidia dada yake, naye anaponyoka. Suluki kaenda. Huku nyuma haelewi chochote kinachoweza kuendelea. Hali ilikuwa ni mbaya na mlango wa truck na wenyewe pia unafunguka. Kang Ik hoi, sio ajali ya kawaida. Hakuna mwenye kuweza kufahamu. Wote walijua kifo kiko mbele yao. JOSEON Survivor. Mwamba haelewi. Yaani anachokiona mbele hafahamu ni nini. Yupo katika ulimwengu usioweza kujua. Ofisa wao anatoka. Yenjini naye huyo pambana na jamaa yake kuhakikisha kwamba anamsaidia. Mtaalamu anaangalia nyuma. Watu wananing'inia, watu wanaelea hewani. Gari ipo hewani. I say. Unahisi ni ndoto lakini si ndoto. Kila kitu kinatokea. Amini kwa kila kitu. Hizi ni hadithi ambazo zipo na zilishawahi kutokea. Ni ajabu sana. Sana tu. Katika msitu mkubwa kama huu hapa usiweza kufahamika, Truck inaonekana kuangukia hapa. Sijui usalama wa watu wale ni vipi. Kuna yote ambaye anaishi na itakuwa ni maajabu sana. Maana gari ilipotea tu kwenye ukuta baada ya ibada kali iliyokuwa ikiweza kufanyika katika mti ule na ule mzee ulizua jambo. Mtaalamu anachomoka kwa sababu alikuwa ndani ya gari. Jimrock. Dada yake yuko wapi? Msitu umefungamana, elewi ni wapi. Kwa akili yake haraka haraka akajua labda walikuwa wakiweza kupita juu ya barabara wakaangukia kwenye korongo porini. Ndio akili anaweza kufahamu mpaka sasa hivi. Yeye anaamini ajali ya kawaida, labda waliacha njia wakaangukia kwenye korongo porini. Haya, hebu tuangalie nasi tuweze kupata jibu kamili kwamba wako katika korongo au wako wapi. Ni ajabu sana kuweza kuishi katika maisha ambayo katika future yako ulikuwa ukiweza kuishi, uliyasoma katika kitabu, katika novel, na unaambiwa ilitokea miaka 500 iliweza kupita. Alafu unarudi katika ile miaka 500 na kuishi na watu ambao wameandikwa katika historia. Ni balaa. Sulki, mbe wewe uliosomaga na historia ukaisoma mwanzo mpaka kuimaliza. Ajabu sana. Binti kucheki simu yake hii hapa. Sulki naye pia inaonekana kwa salama, kaka anamtafuta. Kumbuka mwanzo tulivyoweza kuanza katika sehemu ya kwanza ilikuwa ni fumbo tukijiuliza watu hao wana mavazi ya namna hii, mavazi ya kisasa, lakini wako katika vita vikali na wako maeneo ya Joseon. Yani wanazungumzia na Sabah Joseon, kumbe wao wametokea Korea Seoul ambaye na Sabah ilishapita. Binti kuna mtu kamwona, kaanza kutimua mbio. Mama yangu we! Kaka kasikia sauti. Sulki. Kuna jambazi anamtoa berenge, ni wakabaji hawa. Sulki. Kaka pressure. Hello. Lazima udate. Wanaita JOSEON Survivor. Kuna mtu alijitokeza na kumsaidia. Anaita Jorok. Akajua hata huu sio msaada, nimekufa. Anaita Jorok. Pita kwenye maji ya baridi. Waje. Usije, usije, usije. Toka, toka, toka. Toka usije ukaja hapa. Ukisogea na kwambia nitakuwa. Kunja ngumi ukafunga macho. Akamshangaa huyu binti. Haelewi mavazi aliweza kuvaa ni tofauti na ya kwao.
마시오.
Usiogope, mimi sijaja hapa kwa sababu kuweza kudhuru wewe. Utajua kuna kubako hapa. Umetokea kijiji gani?
처음 보는 얼굴인데
Sijai kukuonaga kabla.
이름이라도 알려주시오.
At least niweze kujua jina lako.
나는 꼭
Mimi naitwa Kokju.
양주고을
Lim Kokju wa Yongjo, kijiji cha Yongjo. Binti lijina likampa mashaka kama analijua. Vipi mna act film?
건데요.
Ni movie gani mnaweza kuact? Sulki, binti anajua jamaa wana act film.
거기!
We hapo. Anafika, hey, anakutana injini.
혜진아!
Injini.
괜찮아?
Upo salama?
다친 데 없어?
Umeumia popote? Ni wapi nilipo? Nini kilichoweza kutokea? Wapi tulipo?
고맙습니다.
Sikuna ajali gari iliweza kutokea? Kaiki, Kaiki. Mtafute Kaiki kwa ajili yangu.
가희씨 좀 찾아줘요.
Mtafute Kaiki kwa ajili yangu tafadhali.
좀 빨리 찾.
Fanya haraka naweze kumtafuta.
미안한데
Utanisamehe kwa sababu mimi mwenyewe pia namtafuta dada yangu.
우리 가희씨 빨리 찾아야 돼. 다쳤.
Kaiki, kumbuka ana jeraha.
왜 당신 약혼자를 찾아야 돼?
Kwa nini niweze kumtafuta mpenzi wako?
죽었는데
Na angali sijajua dada yangu yupo hai au amekufa.
왜 그따위로 해? 누구 때문에 이렇게 됐냐?
Sasa kwa nini ukawa unaweza kuendesha namna ile? Wewe ndo sababu sikuweza kuwepo hapa. Namlaumu jamaa kwamba alikuwa akiweza kuendesha labda gari ovyo ovyo. Hanjung Rock.
몰라요, 트럭? 택배 트럭이 언덕
Hujui truck ni kitu gani? Delivery truck hii hujaiona?
저쪽 언덕쯤이었는데
Lazima itakuwepo mahali. Kakangu alikuwa akiweza kuendesha. Tulikutana ukungu.
빨간색.
Ni nyekundu. Truck nyekundu. Ah, juu hata gari ni kitu gani? Mungu wangu. Hapa nimechanganyikiwa kabisa.
여기서 딴 사람
Je, kuna mtu yote uliweza kumuona?
Ambaye aliweza kupata ajali ya gari?
있었는데.
Kulikuwepo na police officer. Uliweza kumuona?
머리를 함부로 풀어치는 색을 봐.
Kwa vile nywele zako ziweza kushuka chini, inaonekana kabisa kwamba wewe eneo liweza kutokea, wewe sio officer.
저고리도 못 챙겨 입고 주인집에서 도망 나온 게냐?
Ina maana kwamba umeweza kukimbia kwa master yako pasipo kuweza kuvaa dress yoyote ile, yale sija akaweza kutambua, akaambia utanisamee maana wewe hatuelewani.
베이한
Direction iko wapi? Inatosha, wacha kuzungumza upumbavu wewe winchi.
이게
Wapi ulipotokea? Mimi unanihitaji mimi winchi?
돌아다니는 처녀기
Wewe ni virgin ghost au ni mwanamke mwenda wazimu?
미쳤나 봐, 이 사람.
Hivi huyu mpumbavu unaongea vipi kwa mtu ambaye humfahamu?
소리가 크구나.
Funga mdomo kwa sababu kuna waizi hapa. Watakuja kama ukiendelea kuweza kupiga piga kelele.
칼에 너무 몰입하지.
Nafikiri kwamba utakuwa umeweza kuchanganyikiwa. Inakuja unanipigia pigia kelele. Eh? Kuongea na mimi afu unanipigia pigia kelele za ajabu ajabu. Na tuko kwenye sherehe hapa. Kazibwa mdomo, anajua ni utani. Kumbe kuna majambazi kweli huku. Kamziba mdomo akaushe. Binti anajua jamaa wanaita labda movie ya history. Kumbe hajui yupo katika past. Yaani karudi katika maisha ambayo aliyasoma katika kitabu.
눈물도 없는 악랄한
Hawa ni gangster ama mgengi la Wangchi. Kuna leader mmoja anajiita Wangchi. Sasa ni hatari kwa sababu ukipiga kelele utaingia katika kaburi la hatari sana. Ikabidi kupambana nao. Inatosha. Wangchi alikuja. Hili ndo kundi lake, ni jambazi. Weka panga chini.
아니, 너는
Wewe ndio Kungjung,
양주 새백점 아들이
mtoto wa mchinjaji nyama. Ndio upo sahihi. Unanijua mimi ni nani? Bila shaka.
정석과
Ni nani anaweza kupita Josackson asiweze kumjua Wangchi kwamba ndiye mkuu?
하나는 다
Inaonekana maneno yako ni mazuri kabisa, lakini kwa nini umeamua kuweza kuingia katika eneo langu?
소란이라니 당 다짜고짜 목에 칼이 들어오니
Nimefanya makosa, lakini wewe ndio umekosea, kwa sababu watu wao walikuja na panga wa kwanza, nikaamua kuweza kutumia self defense na kuweza kujilinda.
였나 보구나.
Inaonekana uko busy na mwanamke, lakini hizo nywele za huyo winchi vipi?
집년은 저 뭔 꼴이냐 저.
Na hizo nywele na hizo nguo zake mbona ni tofauti?
저기요.
Wewe unaongea ni kausha wewe.
처자인
Huyu binti kachanganyikiwa.
가는 길이요.
Sasa hivi anajaribu kuweza kutafuta eneo la kuweza kuelekea nyumbani, ndio namsaidia kuweza kumpeleka nyumbani kwake.
나가겠습니다.
Kwa wakati mwingine kama nikiweza kupita katika ile eneo, natumai kabisa nitakimbia hata sintoweza kutoa pumzi. Jamaa anambia leo una bahati mbwa, nitakutafuta siku nyingine.
산채로 한번 들려라.
Basi nina mazungumzo kadhaa na wewe, naomba uweze kufika katika eneo langu kwa wakati mwingine. Bakaambia tutakuchinja wewe. Kungju alimtetea mwanamke. Kungju binti ili jina kwenye historia analijua. Lim Kungju lipo, alishasomaga vitabu. Je, haya ni ya kweli anaweza kuyaona ama ni ndoto? Lim Kungju ndio wewe? Akatabasamu.
316
Sasa huku ofisa yuko na pingu yake na radio communication.
있어. 호텔
Kuna mtu yote huko? Kuna mtu yote huko?
아무도 없어요.
Kuna mtu yote anaongea na radio communication? Hakuna mawasiliano kwa baba.
아, 정말 감도 하나도 안.
Mbona hakuna signal yote hapa?
아유,
Taka hata kuitupa pumbavu.
용진이 형!
Mara Yongjini. Yongji.
철구야!
Yongji.
용진이 형!
Yongji. Alikutana jamaa yake.
살아있었네.
Tupo hai baba. Vipi? Nini kichoweza kutokea? Achana hilo swala la mimi kuweza kupata ajali.
기절했었네.
Ambia ndugu yangu acha tu.
그러면
Kupaa kwenye anga si jambo la kawaida. Anaambia hata mimi mwenyewe pia.
그래.
Niliwekwa katika mizani. Baadaye nikazimia.
우리 차 구른 거 맞지, 그 언덕에서.
Yongjini. Tulikuwa kwenye gari. Sasa gari iko wapi? Sijui kikweli nini kichoweza kutokea.
어떻게 되는지 모르겠네.
Kuna watu walikuwepo ndani ya truck na kuna wengine walikuwepo nyuma. Sasa hii ni kasheshi. Sasa watu kwa wanafika wanashangaa, vipi watoto wameondoka? Je, ambulance ilishaweza kuja huko? Captain, kuna nini? Hebu angalia kwenye buti ya gari, nafikiri kuna kitu cha ajabu hapa. Huku ni katika maisha sasa. Wale wako katika past baba. Maisha ya zamani sana. Wanaolishwa miaka 500 nyuma.
가자. 예. 신호 안 잡힌지.
Tofauti na huku ni miaka 470 ishapita. Hao wanatafuta signal. Sasa hapa dogo mmoja anasema nini ile kule? Yule mbona kama haka Yongjini. Wale jamaa lazima watakuwa wakiweza kuchukua movie. Anataka kuwapiga picha. Wanachukua movie ya historia. Acha upumbavu utakufa. Nini kinakwenda kutokea? Usikose katika sehemu ya 7. Hii hapa ni sehemu ya 6. Mtu anakufa kiutani utani.
합니다. 촬영하시는데 방해들 해가.
Tukutane katika sehemu ya 7 pamoja na 8 ambayo tutaunganisha sehemu moja ili iweze kutupa wondo zaidi wa JOSEON Survivor
동네 사람들 몰래 바람 피우는 것도
au JOSEON Survivor.
상태예요. 심장이 멎었.
Maisha ya Joseon.
사람 의사라고.
Hatari ni nzito, lakini yapo mengi usiweza kuyafahamu.
짐승.
Mwingine anahisi ni ndoto, mwingine anahisi labda watu wana act film, lakini ndio hatima yao. Hiyo ndio hatima, fate.
혹시
Ndipo walipofikia na inabidi kubaliana kila kitu. Njia ya kuwatoa huko ni njia gani? Sijui, sababu walivyoingia pia sifahamu.
정록 씨 가방 편의점에서 수첩 좀 줘요.
Mwisho katika sehemu ya 6, sehemu ya 7 inakuja.
경험이 부족해서 이 수레가 낭자.